قد أهل بالصيام وأطل مسعدا أهلا وخلا ليته في كل حين.
Karibu katika kipindi Vipi Utapendwa na Watu, naye Ustadh Fat'hi Feisal Said.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka Allahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma 'allimna ma jahilna wa dhakkirna ma nasina wanfa'na bima 'allamtana wa tu'allimuna ya rabbal alamin. اللهم ارزقنا علما نافعا وقلبا خاشعا وعملا متقبلا صالحا. رب اغفر لي ولوالدي وارحمهما كما ربياني صغيرا، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أيها الإخوة، كيف تكسب محبة الناس؟ Vipi utapendwa na watu? Ndio mazungumzo yetu. Katika jalsa ya mwisho tulizungumzia katika tabia moja kubwa sana ambayo itatufanya tupendane baina yetu, tuondoe chuki baina yetu, ambayo ni maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, izhad ma fima inda an-nas yuhibbaka an-nas, kinai ridhika na chako na uache kuangalia ya watu. Kila walichonacho watu wewe wakitaka watu watakupenda. Hayo ndio mazungumzo yetu ya mwisho. Mazungumzo yetu ya leo yanafanana kama yale ya jana, kwamba tusiingilie mambo ya watu ama tusitamani mambo ya watu. Mazungumzo yetu ya leo tutasema kwamba vile vile ni hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, min husni al-islam al-mar'i tarkuhu ma la ya'nihi, katika kutimia kwa dini ya Muislamu ni pale atakapoachana na mambo yasiyomhusu, hasatan ikiwa ni mambo ambayo yako kwa wengine. Na haya, kuna siku katika masiku kuna mfanyikazi alitoka nyumbani ikiwa amebeba chombo kimefinikwa. Watu wakamwona barabarani, wakaanza kuulizana, kumuuliza yule mfanyikazi, kunani kwenye chombo chako? Akawajibu akiwaambia wale watu ambao wanatafuta ufidhuli, ile ni fudhul manake. Akamwambia, lau arada ashabu, lau wangelitaka wenye hichi chombo, an ta'rifu lama ghattahu, ungekuwa wataka mujue kuna nini, wasingekiziba, wangekiacha wazi muone kuna nini. Kwa sababu min husni alislam almar'i tarkuhu ma la ya'nihi. Hii tabia ya kutafuta kujua kila mtu amfanyaje, ankwendaje, yuingia saa ngapi, yutoka saa ngapi, jana naona gari lako linaingia kuchelewa, ulikuwa unkesha wapi, napita nikaona mlango wa nyumba yenu uko wazi, ulikuwa una wageni. Mambo kama haya yenye kuharibu uhusiano kikweli. Nilikuona wapita sehemu fulani, kwa sababu tabia hii huleta tabia nyingine ambazo si nzuri, tabia za tajassus. Fanyeni ujasusi sasa. Shaona siku ya kwanza anaingia anchelewa, wataka kujua anchelewa kwa nini, hakukuambia. Ukaanza kufuatilia sasa, ukaweka kamera hasa kuwafuatilia, ukashindwa sasa, kaanza kujua mkuja na nani, mkuja vipi. Ambazo tabia hizi hutia shaka baadaye, ikaharibu uhusiano. Bali huenda tabia kama hizi zikawa ni sababu kubwa sana ambazo leo ziko katika sababu za kuvunja manyumba ya watu. Mke akaambiwa, mume wako unajua yuingia saa ngapi wewe? Namuona siku hizi kila akienda badilisha magari na akapandisha vioo mpaka juu. Huyu watoka wapi? Mume naye akaambiwa, nilimwona kama mke wako mimi, si yuko na nani? Kaleta fitna baina ya watu. Min husni al-islam al-mar'i tarkuhu ma la ya'nihi, kile ambacho hakikuzidishi katika khairi ya dunia na khairi ya akhira ni ubora mwanadamu kuachana nacho chochote, hata sehemu ambayo hujatakikana uwepo usijipeleke. Kaona watu wazungumza, wewe ukienda utakusikiza kuna nini, usende.
Utapewa maneno baadaye utaudhika. Maana utaulizwa tu aliyekualika nani? Utaanza utesi baadaye. Kwa hiyo yale ambayo hayakuhusu achana nayo. Kwa sababu haya ukianza kufuatiliza ambayo hayakuhusu utapata tabu, na hakuna mashallah huwa katika masala kama haya. Katika uzuri wa Uislamu wa mja ni ashughulike na yake, kwa sababu vile itakavyokuwa hakuna ambaye atakayesema kwamba yeye amemaliza yake, hakuna. Yani wewe huna lako la kumshughulisha, wewe ni mrongo. Kila mmoja ana lake la kumshughulisha. Sasa iweje uache yako yanayokushughulisha wewe uende ukafuatilizia ya watu ambayo hayana faida? Kwa sababu kila mtu anajua faida yake yeye. Ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika kutufunza adabu akatuambia, min husni al-islam al-mar'i tarkuhu ma la ya'nihi. Hadithi hiyo ni sahihi. Yule ambaye anataka kutimiza Uislamu wake aachane na mambo yasiyomhusu, aachane na kuingilia watu katika maisha yao na kuwafuatilizia katika kila pale. Hiyo ni kaida adhima katika kaida ya adabu na ihtiram baina yetu. Hiyo ni katika tabia anayojisifu nayo Muislamu, tabia ambayo inampamba mtu aonekane kwamba ni mtu mwenye heshima na ihtiram baina ya watu. Lakini mujarrad unapoanza kuulizia ya watu na kuyafuatilizia, heshima yako inashuka, ihtiramu yako inashuka, na balaa nyingi zitakuja baadaye ambazo wewe mwenyewe huwezi kuzibeba. Kwa sababu yule anayeanza kuangalia mambo ya watu, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema Allah subhanahu wa ta'ala na yeye humfichulia katika siri zake zikajulikana na watu wote, wayafdhahuhu walau fi dari, na atafedheheshwa hata kama mambo yanafanyika ndani ya nyumba yake. Kwa hiyo tusianze kufuatilizana. Kuna yale yanayotangazwa, mtu mwenyewe anatangaza, ukiyaona sawa. Kama siku hizi watu tumekuwa katika msiba mkubwa, kila letu huwa latangazwa siku hizi, utapata kwenye status, kwenye TikTok, sio kwenye Instagram na mengine yote yanaonekana. Hayo mwenyewe yatangaza, uyaona sawa, lakini naona status yake anaandika kitu fulani, kwa nini anaandika vile? Mtu anaandika alhamdulillah, utataka lazima kujua kwa nini anasema alhamdulillah. Alhamdulillah ni dhikr. Ama mtu anaandika astaghfirullah, unataka kujua mfanya dhambi gani mpaka asema astaghfirullah. Yeye mwenyewe anajihisi kwamba anataka leta istighfar, hiyo ni sababu ya kujikurubisha na Allah subhanahu wa ta'ala. Wewe unaanza kujishughulisha, na pale unapojishughulisha ukasahau wewe kuleta dhikr, ukasahau wewe kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo achana na maswali ambayo hayatokupeleka pahala, maswali ambayo mwisho wake yatakuwa ni yenye kukuletea wewe idara. Ankwenda wapi? Ma'a man dhahaba, antoka wapi? Amfanya vipi? Siku hizi namuona badilisha badilisha masimu tu, ana kazi gani ambayo ampatisha? Ama ushaanza kutia shaka, ushaanza kumshuku mwenzako, ama labda ana madilidili mengine yuwapiga, ushaanza kutia katika shaka, na utaanza automatic wewe kumchukia yule mtu ambaye wewe unamfuatilizia. Na yule mtu lau atajua kwamba wewe unamfuatilizia, yeye pia atakuchukia. Heshima baina yetu, mahaba baina yetu yatapotea. Maswali ambayo hayana faida, maswali ya fudhul, haya ni maswali ambayo ukiufungua mlango huu, ayuha al-akhi al-karim, unajifungulia mashakil katika maisha yako, unajifungulia mlango ambao haufungiki. Na bila shaka yoyote, katika tabia ya mwanadamu, kila mtu anapenda mambo yake yawe ni siri. Kila mtu, hakuna mtu ambaye anataka mambo yake yaonekane. Kila mtu ana maisha yake anataka kuyaweka karibu na nafsi yake. Sasa wewe uende uyafungue, uache yajulikane na wote, ama wengi wayajue katika mambo anayoyafanya, hapo tayari wewe ushatia chuki baina yako wewe na yeye. Na hapa ukianza shari hii kujishughulisha na mambo ya watu, hapo itakuwa wewe uko katika hali ambayo unajinyima nafsi yako kheri. Anasema katika hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambayo ni muttafaqun alayhi, kule kujilinda na shari za wenzako, kufu sharraka an nas, Izuie shari yako kutokana na watu, yani usitaki kuingilia kutoka kujua kila ya mtu. Fa innaha sadaqatun minka ala nafsik, kufanya hivyo ni kutoa sadaka kwa ajili ya nafsi yako, yani wewe unailinda na nafsi yako na sadaka ya nafsi yako. Usifuatilizie fuatilizie watu, hapo unapunguza katika kheri ambazo wewe unazo. Naam, kwa sababu ukianza kujishughulisha na yale ambayo si yako, mwisho wake unajipata katika shari, unajipata katika hali ambapo unaathirika, uko katika msiba. Kama ile story nasema, mwijua nafikiri, mtu alizunguka akasikia 13 13 13 13 na hakuna kitu, akataka kuangalia kuna nini katika 13 hizo zinazotajwa kwa wingi, akapata tundu katika fence iliyowekwa, akaenda akachungulia, akitia jicho lake katobolewa. Wale watu kawa wanaimba kule 14 14 14, yani fudhuli wa 14 tushampata huyo. Hivyo ndivyo ilivyo. Kwa hiyo min husni islam almar'i tarkuhu ma la ya'nihi, katika uzuri wa mwanadamu Muislamu kutimiza dini yake ni kuachana na yale yasiyomhusu, yatakutia katika mashakil na misiba. Wengi tuwajua ambao waenda mwisho wanakata uhusiano na yule anayemfadhili katika wanadamu. Kwa sababu gani? Kwa sababu anaingilia katika kuangalia mambo yake. Mtu anaishi na wewe maisha yote kwa maisha mazuri kabisa, utakapoanza tu kuingilia mambo yake anakukata, na hasara baadaye inakuja kwako wewe. Na yote hayo ni katika mambo ambayo wewe mwenyewe umeyafungua. Wewe mwenyewe umejifungulia mlango wa shari, mlango wa dhulma, mlango ambao hautokupeleka kokote katika kukaribia katika mambo ya kheri. Wewe utakuwa daima uko karibu na mambo ya shari, kwa sababu utataka kujua siri za watu, utaingilia kufanya tajassus, utaingia katika nyumba za watu kutafanya mambo ambayo hayakuhusu, kwa sababu ukifanya ujasusi kuchungulia, mwisho utakujionekana wachungulia kwenye vijumba vya watu. Inaitwaje ile kupiga chabo usiku? Tunasema hivyo makozmeni usiku, kwa sababu min husni islam almar'i tarku ma la'nihi. Ana usiku usiku wewe enda kutafuta ya watu wafanya nini? Mambo kama hayo yanaharibu kabisa na yanaleta idhlal katika maisha ya mwanadamu. Yule atakayefungua maisha haya, huyo ataingia katika daira ya dhann. Utakuwa unadhania tu wewe, na dhann ni makosa. Ya alladhina amanu ijtanibu kathiran min adh-dhann, jiepusheni sana na dhana, kwa sababu ikiwa hujui ana nini na mwenyewe hajakwambia, na wewe una hamu ya kutaka kujua ana nini, utaanza kumdhania tu, labda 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 labda, na mwisho kwisha unajitia katika makosa ya kumdhania mwenzako maovu. Hayo ni madhambi. Baadaye unaingia katika mengine ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameyakataza, wala tajassasu wala yaghtab ba'dukum ba'dha. Yote unaendelea, yote hayo yanakuja kwa sababu ya kuingilia mambo yasiyokuhusu. Dhanna, unafanya ujasusi kutaka kujua watu wamfanya nini. Wala tanabazu bil alqab, pia inaingia hapo, sababu yake ni hiyo, unakuwa wewe unamtia mwenzako majina maovu kwa sababu hujui amfanya nini na huna uhakika, ukawa umpatia majina tu. Au siku hizi huyu ashaingilia huyu, siku hizi yauza madawa hivi alivyo hivi, endelea tu kila siku badilisha badilisha, ushamdhania na ushampatia jina bovu ambalo ikiwa hana, wewe unabeba masulia mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na hii yote ni kwa sababu sisi tunataka rahisi, tunataka mambo ya sahali. Fulani ampata, fulani wakesha, fulani warauka, fulani ateseka, fulani afanya na kufanya, wewe uketi tu upate kama fulani, kwani haiwezekani. Kwa hiyo mlango huu tukiufungua utatuletea huzuni tu katika maisha yetu. Kwa hiyo tuacheni mlango huu tupate kurehemewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu mlango huu unatuingiza katika madhambi ya ulimi. Madhambi ya ulimi ndio madhambi makubwa sana. Imepokewa katika hadithi ambayo ni sahihaini, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipomwambia Muadh, wa hal yukabbu an-nas fi an-nari ala wujuhihim illa hasaid alsinatihim, wewe waona watu wataingizwa motoni kwa wingi kwa sababu gani? Kwa sababu ni natija ya ulimi. Ushajiingiza katika mambo ya kuhusu, utazungumza tu. Ukishazungumza kwa sababu atafurahisha watu katika baraza, Ndio sababu wewe unaingizwa katika adhabu za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Naomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atuepushe na adhabu za moto wa Jahannam. Vile vile katika kuingia katika mambo haya, wewe unaingia katika shari, watu hawana usalama kwa uwepo wako. Yani wewe ukiwepo, watu ukiketi kwenye jalsa yao ashakuja خلاص, watu hawana amani, hawana usalama. Washajua kwamba wewe utataka kudadisi kuna yapi kisha kayatangaze, na wewe hapo una makosa, kwa sababu mbora katika Waislamu katika Sahihi Muslim, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema almuslimu, Muislamu aliyetimia Uislamu wake, man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi, ni yule ambaye Waislamu wamesalimika kwa ulimi wake na kwa mkono wake, yani hana udhia kwa wenzake, hataki kujua ya wenzake ili ayasambaze. Huyo ndio Muislamu. Walmuhajiru man hajara ma harrama Allah, na muhajir ni yule atakayegura kile alichoharamisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah ameharamisha nini? Tusiingilie ya watu, kwa hiyo tuachane nayo. Vile vile katika hadithi ambayo ni sahihi, anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa wanataka kujua mambo ya watu wakafuatilizia, anasema man tatabba awrata akhihi almuslim tatabba Allahu awratahu, wa man tatabba Allahu awratahu yafdahuhu walau fi jawfi baitihi. Anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yule atakayefuatilizia aibu za mwenzake, kataka kujua yuwafanyia nini, yuwafanyia vipi, ukazifuatilizia, anasema Mtume alayhi salatu wassalam, Allah subhanahu wa ta'ala na yeye humfuatilizia aibu zake. Na yule ambaye Allah subhanahu wa ta'ala atamfuatilizia aibu zake, atamfedhehesha kwa yale yaliyofichika ndani ya nyumba yake, yatatoka, yatajulikana na yatatangazwa na watu watayajua, na itakuwa ni aibu kwako wewe. Kwa hiyo ikiwa wewe hutaki kujulikana mambo yako, unataka mambo yako yawe ni private and confidential, achana mambo ya watu vile vile yawe ni siri kwa wao, usiingilie, utapendwa. Na hivyo ndivyo ilivyo, utakuwa fulani ya watu hayamuhusu, mashallah. Huo ndio Uislamu. Lakini wewe ukiona mlango wazi watu waingia na wewe ingia tu, kunani hujui. Kifika kule ambapo kuna mchango, jamaa mimi nadhania nkula, tutakuja uliwa na mambo ya kufa kufa, kuingia ingia tu sisi katika mambo ambayo hatuyajui na tunataka kuingilia tu mambo ya watu. Katika huku kujishughulisha na yetu na kuachana na ya watu pana faida nyingi sana, kwa sababu pale utakapoamua kwamba mimi naangalia yangu tu ambayo sijayamaliza na achana na ya watu, kuna fawaid nyingi. Minha, katika hizi fawaid, la kwanza, mwanzo wewe tahfadh waqtaka, utahifadhi wakati wako. Ukishahifadhi wakati wako, dini yako itasalimika. Ukijishughulisha na mambo ya watu, unaweza kwenda wewe ukaona mtu yuenda ukamfuata tu nyuma nyuma, ukapitwa na mambo ya kheri, swala ikakupita, mambo shughuli zako ulizoacha za muhimu zikakupita, kwa sababu huna wakati wa nafsi yako washughulika na mambo ya mengine. Na ukiacha mambo ya watu, wewe unatimiza dini yako, dini yako inakuwa ni kamili, kwa sababu hayo ndio maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, min husni al-islam al-mar'i tarkuhu ma la ya'nihi. Na vile vile ukiachana mambo ya watu, tabta'id 'anil laghwi wal fudul. Unapoachana mambo ya watu, umejihifadhi na kujiweka mbali na upuzi na mambo ambayo hayakuhusu. Unakuwa mbali kabisa, unakuwa wewe ni free na nafsi yako, unaishi na raha, kwa sababu unaweza mfuatilizia mtu na usijue afanya nini, litakukera hilo mpaka siku ya pili ujue afanya nini, na hupati jawabu, wabeba tu na moyo wako mpaka mwisho wa shindo jamhuri zamani na kuona siku hizi usiku usiku kunani, utapewa jawabu alafu la ovyo likakuudhi. Vile vile katika fawaida ambazo utazipata ukishaachana na mambo ambayo hayakuhusu, unafanya istithmar ya wakati wako. Na sisi tuna fail sana kwa sababu tuna fail kuinvest katika time yetu. Hatujui kuinvest katika time yetu kabisa. Takwambia time haina baraka. Time inayo baraka ukiipangia vizuri. Ili sisi twenda tu kama wanyama, nalokuja mbeleni walifanya, hakuna program. Ukiondoa ya watu utakuwa na programu nzuri sana, utaswali, utasoma. Wewe mara ya mwisho kuhitimu Qur'ani lini?
Kwa nini sisi twafeli kuhitimu? Kwa sababu time yetu nyingi tushughulisha katika kuangalia watu, hatuna hata time ya kurudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini achana mambo ya watu. Mtu akwambia umeona fulani, akamwambia mimi nina fulani wangu hapa katika Qur'an, acha nimsome. Unapunguza safahati. Mwisho wa siku unajipata kwamba umeinvest vizuri katika time yako na umehitimu, na zote ni thawabu. Vile vile unapoachana mambo ya watu, unajiepusha na kujiweka mbali na mambo ambayo hayana maana, safsafatul umur, mambo ambayo yatakuletea madhila katika maisha yako. Ukishajua unafanya nini, litakufuata nini wewe, unaongeza nini katika maisha yako baada ya dhambi, nini la maana umeongeza? Hakuna. Kwa hiyo achana na hii safasifil umur. Jambo lingine vile vile, wewe ukishaachana na ya watu, ni kwamba wewe umeacha utesi baina yako wewe na watu, kwa sababu kuingilia ya watu yuaddi ila shiqaq, yataendelea katika kuteta tu baina nas. Pale unapoachana watu wakajua kwamba wewe huhusiani na yao wala huyafuatilii, watakupenda. Kwa hiyo mahaba hapo yatazidi. Jambo lingine, alhadith, mazungumzo baina yetu, aslun adhimun, ni asli kubwa sana katika kutimiza akhlaq ya mwanadamu. Mazungumzo yako wewe ndiyo yanakuangalia wewe nani. Sasa ikiwa mazungumzo yako wewe kuzungumza watu tu, hata jina lako litabadilika, utaitwa Mbea, baadaye utakasirika. Lakini asli yenyewe nini? Ni Mbea. Na majina yote maovu wewe wafuatiliza ya watu, maana yake nini? Maana ni mbea wewe. Sasa ukitengeneza mazungumzo yako, unatengeneza tabia yako, ndivyo unavyojipamba ujulikane kama nani wewe. Na hii hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaposema min husni al-islam al-mar'i tarkuhu ma la ya'nihi, inatupatia nguvu na inatuamrisha kujishughulisha kwa yale yanayotuhusu katika mambo ya dunia yetu na dini yetu. Tuangalie mambo ya dini yetu, tuangalie mambo ya kidunia yapi yatakayotupeleka mbele, kwa sababu ikiwa Uislamu wako umetimia, wewe dini yako imetimia. Na ikiwa dini yako imetimia, Allah Subhanahu wa Ta'ala anakufungulia milango katika dunia yako, unakuwa wewe unaishi ni murtah dhamir, huna dhiki wewe. Na faida nyingine ni kwamba ukiachana na ya watu, watu wataachana na yako, kwa sababu wewe ukiwa na ulimi, ikiwa wewe wajiona kwamba wajua sana kuzungumza na ya watu, falinnasi alsunu, watu pia wana ndimi. Wewe ukizungumza yako pia yatazungumzwa bila shaka yote, yatatolewa. Ukitaja ardhi ya mtu, cheo chake, cheo chako pia kitatajwa. Kwa hiyo jisafishe kabla hujaangalia ya watu, angalia yako. Tusiseme ya watu, kwa sababu Waswahili wasema nyani haoni umbile, umbile lake nyani halioni. Kwa hiyo ukiwa hulioni umbile lako, usitafute maumbile ya wengine, achana na wengine, angalia lako wewe. Alafu vile vile yule atakayeacha mala yaanihi salima min kathirin min adh-dhunub, madhambi mengi sana wewe utakuwa mbali nayo, kama alghiba. Ghiba ni ile kumtaja mwenzako kwa ambayo hayapendi, wanamima na umbea, walkadhib, na utakuwa mrongo ikiwa ufuatiliza ya watu, na utakuwa wewe badala yake unatumia energy yako katika hali ambayo inakufaa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Unajishughulisha kwa yale yanayokuhusu, ukaona upungufu wako, kwa sababu hakuna anayejijua zaidi kuliko wewe mwenyewe mwanadamu. Kweli urongo? Bali al-insanu ala nafsihi basira. Kwa hiyo ikiwa wewe ni basira ala nafsik, rudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, jipe time mwenyewe peke yako, keti, usijishughulishe na ya watu, alafu mwenyewe utareflect ile maisha yako yanapokwenda, utaona kwamba hapa pana upungufu, hapa pana hivi, na huyo ndiye bora katika wanadamu. Kwa hiyo katika sababu kubwa sana ambayo ni ya kupendana na kuongeza mahaba baina yetu na kuondoa bughdha baina yetu ni min husni al-islam al-mar'i tarkuhu ma la ya'nihi. Sasa tutaulizana kwamba mwenzangu si mmoni, namuulizia ili nikuuliziana hali. Tafaqud ahwali al-akharin ni katika mambo yanayojenga imani. Lakini ukishaambiwa tu hajisikii vizuri, kuisha, usiongeze. Ana nini? Anaanza lini? Anti hospitali gani? Daktari wake ni nani? Bili yake inakuja ngapi? Ukishaambiwa bili, kisha kama unataka mchango utalipa. Kwa hiyo fudhul nyingi itatutia katika ihraj. Mwenyezi Mungu atuhifadhi, ahifadhi, tusiangalie ya watu Na tuhifadhi watu wasiingilie kutaka kujua yetu ambayo hawafai kuyajua. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Shukran, jazakumullahu khair wa barakallahu fikum.
حافظين ذاكرين.
Umekuwa ukisikiliza kipindi Vipi Utapendwa na Watu, naye Ustadh Fat'hi Feisal Said. Sauti ya huruma ni yetu.